Kwa njia ya simu na Tabitha Mutemi ambaye alihudumu kama mkurugenzi wa mawasiliano katika Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Alihudumu kwenye kipindi sawa na mwenda zake Wafula Chebukati kuanzia mwanzo hadi tamati mwa muhula huo. Tabitha, pole sana kwa msiba, unamkumbukaje Chebukati?
Asante sana. Ni huzuni mkubwa sana kumpoteza former chairman wetu Wafula Chebukati ambaye nilimjua mwaka wa 2016 mpaka mwaka wa 2023 alipotoka IEBC, na nilikuwa na privilege kubwa kufanya kazi na yeye, na alikuwa mtu ambaye alipatia sheria kipaumbele. Alikuwa ako committed kwa integrity, democracy, na akajitolea kabisa ili kuhudumia nchi yetu vile vilivyo, akifuatilia sheria. Kama mnavyojua, kura au uchaguzi ni lazima ufuatilie sheria kikamilifu. Alikuwa kiongozi ambaye alikuwa pia mentor, alikuwa compassionate, alikuwa mwenye hekima kwa kufuata sheria, na alikuwa ana navigate changamoto akiwa na unyenyekevu ama grace, na alikuwa ana uphold values with fairness and justice. Na ile kazi alifanya IEBC na vile alistrengthen hiyo institution ya IEBC ni kitu ambacho ameacha legacy na atakumbukwa sana. Na alishika pia, aliweza kuguza lives za watu wengi, aliweza kuwasaidia, aliweza kutuhimiza tufanye kazi na bidii na tufuate sheria na tukue patriotic. Na tumempoteza sio tu kiongozi wa IEBC ama kiongozi aliyetusimamia kura, lakini Kenya tumempoteza mtu ambaye alikuwa na uongozi ambao ni wa ku look upon. Kwa hivyo we will miss him, and may his soul rest in peace. May his family be comforted. May God comfort them. And may his perfect or gentle soul rest in perfect peace. He was a good man.
Naam, asante. Huyo ni Tabitha Mutemi. Ilikuwa ni kauli ya Tabitha Mutemi ambaye alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya IEBC kipindi ambapo Wafula Chebukati.